Ujumla wake kiupana, kwa sababu ni watu ambao lazima wakubali kubadilika mfumo walionao, yaani mfumo ulionao kubali kubadilisha, kwamba sasa mimi kuanzia sasa ninaanza kuishi kwenye mfumo huu. Kumbuka kuna watu hawakupenda, wanaishi kwa ajili ya dawa. Bila dawa hana maisha, kwa sababu amechagua mfumo, hawamechaguliwa mfumo. Kuna watu wanachagua mfumo kwamba nataka niishi mfumo huu. Kwa hiyo huo mfumo ambao nataka kuishi lazima mwenyewe uweze kuzingatia, kuusimamia. Lakini kuna mfumo ambao Mungu anataka uishi, ni mfumo wa utakatifu. Huo mfumo wa utakatifu lazima wewe mwenyewe binafsi zingatia, amua, ili hali ile ya hali ya maombi unayoishi itakapae ndani yako. Yaani ndani yako ni kama umeoza, ndani yako umekuwa na allergy. Bila maombi huna maisha. Wewe ni mtu wa maombi masaa yote, wewe ni mtu wa kumlingana Mungu nyakati zote. Una hali ya hiyo chaneli ambayo ndani yako inakuwa inafunua baadhi ya vijimambo, vinafunuka hiki, Mungu anakufunulia hiki, Mungu anakupa kile, Mungu anakupa. Sio hali ya kulia siku zote. Kuna hali ya kuomba maombi unacheka kwa ndani, kuna hali ya kuomba kwa ndani unaimba, kuna hali ya kuomba kwa ndani unaona vitu ambavyo hukuwahi kuviona katika maisha yako, na kwa sababu umekaa kwenye mfumo wa hayo maombi, basi Mungu anaachilia vitu vya heshima vyenye kuleta utukufu ndani yako sio wa kawaida. Lakini kama hujaamua ndani yako.